Baada ya muda unaweza ukaanza kuugua kansa, ukaugua mapafu au ukaugua hata maini. Yote hayo ni mambo ambayo jamii tunapaswa kuendelea kuelimika kwamba pamoja na kwamba kuna watu wanatengeneza faida kwa sababu za wao kujua, lakini wanakuathiri wewe ambaye ni mlaji, ambaye unapaswa kupata hii elimu kujua kwamba matumizi ya plastiki yalisitishwa kwa sababu kubwa za msingi, na sababu kubwa ilikuwa ni afya, kulinda afya na ustawi wa mwananchi, lakini vile vile ni taka ambazo haziozi. Kwa hiyo zikiingia kwenye mazingira, baada ya miaka kadhaa ardhi yetu itakapokuwa na kiwango kikubwa cha plastiki haitaweza kuwa na rutuba tena. Lakini wote tunajua kwamba rutuba yoyote ile ya ardhi inarutubishwa vile vile na viumbe hai, minyoo. Kuna wadudu ambao wanafanya ule udongo ukawa na rutuba. Wewe unapotupa taka za plastiki zinapozidi kwenye mazingira, unahatarisha ustawi wa jamii nzima, ikiwa ni pamoja na wale viumbe ambao wanategemea udongo na wengine wanategemea majani kuweza kuishi duniani.
Dr. Samuel Gwamaka huyu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NEMC, Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, akiwa anaeleza kuhusu athari za matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini kumbuka tu kwamba tayari ilishapigwa marufuku na kwa hivyo anaendelea kukumbusha na
No.